Ewa, kwanza mi naenda na wakati, mzee wa kazi.
Mhm.
Mi naenda na wakati. Nikiona huu pepo nahitaji kuimba, naimba.
Mm. Okay.
Nikiona na wanangu street hapo na wanangu mitaani wanamisi sana hip hop.
Mm.
Kuna muda nakutana nao nasikia mzee, au unaimba sana, yani unabana pua mzee, tunahitaji ile nani, tunahitaji ile mawe mzee.
Okay.
Alafu nawapa hip hop. Yani naenda.
Kwa hivyo hata kwa unaweza ukaruka naye humo humo.
Yeah. Mimi na vimix kuna muda kabisa nawafurahisha wapenda kuimba na nawafurahisha wapenda hip hop.
Mhm.
Muziki zangu nyingi sana natia hip hop na R&B.
Ya, nakubaliki sana hip hop, na hip hop waga ndo muziki nikiwa nausikiliza nasikia yake.
Yeah.
Ndo nasikia ladha ya muziki ya.
Ndio na bass ndani.
Maana muziki wa hip hop kawa kiume fulani hivi. No.
Ile na unyama wake. Sema wa maza maza, sema masista nini wanakuwaga watuelewi tukiingia pale kwenye hip hop hivi tukifoka ile nara saba wanakuwa watusome.
Mm.
Sasa inabidi nao tuwafanyie mambo yao ili watuelewe, unaona? Kama hivyo kabisa.
Na kama desturi yangu waga sasa nadhani ndo tunaenda kufikia ukingoni, tunaenda kumaliza kipindi chetu, nadhani tumeongea vingi, na pia kama desturi yangu waga napendaga nikimhoji msanii wa hip hop afanye kitu yani kaa ki freestyle fulani hivi anogeshe kwanza, yani mtandaoni waweze kuona alivyo ya unyama.
Yeah. Yeah, unyama mbona mwingi sana mzee.
Tudondoshe mwanangu.
Mimi kama kuchana yani wachanie washikaji wasikilize. Mzee, yani sasa we shida mwe mnakuwa mnaambia watu wachane bila beat.
Hivyo sisi sote tunaburudika kama yeah.
Lakini ana noma. Mimi naweza kawachania hivi, sikiza. Wanatapa tapa naruka na wacha mbali, wenjo nasubiri nife pumbafu joni kubali. Kubali usikubali kama chai ni sukari. Adui anizuie mememe kufika mbali. Niite Pizzo sio cheo ni uwezo. Ninawakamua ninawakumu kwa uwezo. Uwezo wangu ni uwezo. Uwezo naweka nguzo. Hamutaniua jina mpaka kufa mimi Pizzo. Na wachanga changa na chano seko na mchana mama maneno na sira zenu hazitonikanga. Yeah, kama hivyo mzee.
Unyama sana, nakubali mwanangu.
Unyama.
Kwa hivyo na hizo socks umevaa zimekuwa na hiyo P zina stand kama Pizzo ama?
Ah, hizi hapa hizi ni gift, hizi nimepewaga gift ya na mwanangu ya kwenye birthday yangu jo.
Mhm. Okay.
Sijui amezitengeneza wapi.
Mhm.
Kama
Kwa hivyo na hiyo Nara 7 iligharimu ngapi?
hii hapa. Hii nayo ni zawadi ya mke wangu. Ilikuwa birthday yangu mwaka jana, najua ameniletea hii.
Ndo akakutengenezea Nara 7.
Amenitengenezea. Sijamuuliza bei. Unajua ukishapewa zawadi huna muda wa kuulizana mabei.
Okay, na naona mawachi.
Yeah. Unaweza kuta hapa ni bei kali hapa tu washikaji hawajui.
Mhm. Ya, na naona mawachi hapo nini?
Hizi ma Rolex hizi nini.
Grama sana eh.
Hizi sio maji ndefu. Hizi maji ndefu mzee, sio maji ya kawaida hii.
Okay.
Hii imetoka ni Norway, sister ameniletea kwenye harusi ya dada yangu hapa amefanya hapo.
Oh.
Yeah.
Alright bwana, sisi ndo kama hivi tumemaliza kipindi na tunashukuru kwa muda wako.
Mzee, appreciate sana, nashukuru sana na imani kama kila kitu itakuwa sawa.
Mhm. Kama una chochote cha kuahidi mashabiki zako unaweza ukawaambia pindi tuna agaaga hapa.
Yeah. Ya, nafikiri wameshasikia na washajua kama ni mimi nawapenda mashabiki zangu.
Mhm.
Nara Sabara just for love.
Mhm.
Endeleeni kuni support. Mimi ndugu yenu, hatuhitaji hela, hatuhitaji hela zetu. Hela ni ngumu, tunajua ekonomia ya Marekani. Tunahitaji just support.
Mhm.
Mtu akitoa mziki share wanako. Enjoy mziki mzuri. Tunafaa mziki mzuri. Musupport watoto wa nyumbani.
Mhm.
Unaona Marekani wanasapotiana, Wanyarwanda wanasapotiana, Wasomali wanasapotiana. Tusapotiane sasa na sisi. Tusapotiane, ndio ningeomba tu hiyo. Nashukuru sana kabisa.
Yep, kama mnavyosikia huyu alikuwa ni mshikaji hapa, tulikuwa tunapiga naye stori mbili tatu, na tunaweza tukamalizia tu hivi, msapoti, tusapotiane sisi wa Afrika ambao tuko hapa Marekani bila kuangalia ukabila mwanangu, unaona ya, ili tuweze kupushi vitu vyetu na tuweze kufika mbali, na ilikuwa ndo kama mwisho tunaagana na man, ilikuwa ni vizuri sana.
Nashukuru sana.
Amen.